Let's watch this video. Some few minutes. Let's watch this video.
Nimepigiwa simu usiku huu, kuna mabinti wawili, mmoja na miaka 18, mwingine na miaka 10, wametoroka kutoka nyumbani kwao Singida. Kwa maelezo yao, wameenda kunitafuta Mbweni toka jana nyumbani kwangu Foundation, wakatoka pale wakaenda ninapokaa, lakini bahati mbaya sana mimi sipo Tanzania na sijui kama watu wanajua hili. Mimi sipo Bongo. Kwa hiyo usije ukatoroka Mbeya, ukatoroka Kyela, ukatoroka Singida, Mwanza ukasema namfuata Chief Godlove da. Usije ukatoka Kongo, ukatoka Burundi, ukatoka Mozambiki ukasema namfuata Chief Godlove da. Jamani, mimi for this time sipo da, lakini pia sina academy kwamba nina sehemu ambapo nawasaidia wasanii, kwa sababu mabinti hao wametoroka kwao wakiamini kwamba wanakuja kunitafuta da niwasaidie, kwa sababu wao wana vipaji vya mziki. Kwa taarifa nilizopewa, hao mabinti jana wamelala Mbweni pale jeshini, wanajeshi wakawalinda usiku kucha. Niwashukuru kwa hilo, lakini nashindwa kujua nitawasaidia nini kwa sababu siwajui. Nimepigiwa tu simu kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea wako nje, na sijui niwape msaada gani kibinadamu, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa yakinitokea mara nyingi, na mengine huwa hayanifikii mimi, yanawafikiaga tu vijana wangu walinzi nani. Sasa baada ya hii kupigiwa simu mimi direct ndo nauliza, naambiwa kwamba watu wengi huwa wanatoroka makwao, wanatoka majumbani kwao, wanakuja da kunitafuta. Jamani, mimi sipo da. Mimi sasa hivi niko kwenye kipindi cha kujitengeneza, niko kwenye kipindi cha kuweka mambo yangu sawa. Kwa hiyo nazurura sana, situlii sehemu moja. Leo naweza nikarekodi video niko Kenya, kesho naweza nikarekodi video niko Uganda, kesho kutwa naweza nikarekodi video niko Kongo. Kwa hiyo niko naweka biashara zangu kwenye hizi nchi tatu, Kongo, Kenya, Uganda. Niko nafanya kuweka mabiashara yangu hapo. Kwa hiyo Tanzania sipo na sijajua nitarudi lini. Kwa hiyo kama unanitafuta mimi, huwezi ukanitafuta ukaenda ukanipata. Hata kama ningekuwa Tanzania, huwezi ukanitafuta kwa staili tu hivi ukanipata jamani. Kwa hiyo usije ukawa unatoroka kwenu ukasema naenda kumtafuta Chief Godlove da. Mimi sipo da. Na sijui nifanyaje kwa hao ambao tayari wameshatoroka kwao, sijui wanasoma, sijui hawasomi. Mmoja ana miaka 18, mwingine ana miaka 10, watoto wadogo wametoroka, wamesema wanataka kuwa wanamuziki. Sawa, ninaweza nikawa nina mawazo kesho na kesho kutwa kuja kufungua academy kwa ajili ya kusaidia wanamuziki, dancers, waigizaji, lakini sio saizi. Saizi niko kwenye project moja ambayo nataka kumpush Chocolate afike. Akishafika nitafungua academy kwa ajili ya kusaidia wasanii, dancers, waigizaji, yaani mtu yote mwenye kipaji nachukua hiyo nyumba kwa ajili yake. Yaani wao watakuwa wanaenda wanafanya mazoezi hivyo mtakuwa mnashinda humo, lakini sio saizi. Sasa hivi bado. Sawa, naweza nikawa nimezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine, lakini usitoroke nyumbani kwenu eti unakuja kunitafuta da. Nitakuongopea, mi sipo da. Sawa ndugu zangu, hii ni video. Kijana yoyote ambaye ulikuwa una mpango wa kutoroka kwenu kuja kunitafuta, huwezi ukanitafuta ukanipata kwa sababu sipo. Muda wowote kuanzia sasa hivi nasafiri naenda Nigeria, sipo, niko bize, hatuwezi kuonana. Muda ukiwa sahihi, nitakapotulia nikatuliza mambo yangu, sasa nimepumzika Tanzania, ndipo nitaanza kusikiliza changamoto za watu na nitafungua academy kwa ajili ya kusaidia watu wote wenye vipaji kama ilivyokuwa THT, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa namfuatilia sana Ruge Mutahaba na mambo aliyokuwa anayafanya. Nampa appreciate, naweza nikasema saluti zake, kwa sababu kuna muda huwa najiuliza Ruge aliweza vipi kwa maintain wasanii wale wote, kwa sababu nimekuja kugundua kudeal na wasanii ni issue ngumu sana.
Lakini natamani pale ambapo Ruge alifikia, mimi nianzie pale kwenda mbele, sawa, lakini sio leo. Kwa hiyo kama we ni msanii, kama ni dancers, kama unaigiza, kama unaruka sarakasi, una kipaji cha kushika nyoka, si kufanyaje, muda wako utafika. Nadhani muda ukifika nitawapa taarifa kwamba jamani, nimefungua academy kwa ajili ya nyinyi kufanya mazoezi. Wengine mnaokuja mnatoka mkoani, kutakuwa kuna sehemu ya kulala, lakini kwa sasa hivi bado haipo, lakini itakuja kuwepo, ila kwa sasa hivi haipo. Kwa hiyo usitoroke kijiji kwenu kwa ajili ya kuja kunitafuta mimi da, haiwezekani, hutonipata. Sawa, asante.